Niko na moja kati ya members wa Udom Ambassadors. Naanza na dada hapa, unaitwa nani?
Naitwa Rehema Bruno.
Wenga Guko.
Mimi naitwa Sadala.
Yes, sir. Niko nao kwa ajili ya kuuliza maswali machache kuhusiana na event hii hapa ndani ya Buigiri. Ni msukumo gani ambao umekufanya mpaka ukaamua kuja kwenye charity hii?
Of course kwanza nilivyosikia kwamba Buigiri ni shule ya watu wasioona na wenye ulemavu wa ngozi, that's why nika be touched kuja kuona, kwa sababu ni wadogo zetu, binadamu wenzetu, we have to support them ili wajisikie normal.
Yes, sir. Kwako kaka?
Yes, unajua kuna kitu kinaitwa kurudisha faraja. Kwa hiyo sisi kama binadamu tunatakiwa tushare faraja na binadamu wenzetu. So hawa vijana wanahitaji faraja na furaha, na pia sisi ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukarudisha furaha zao kwa kucheza nao, kupiga nao story na masuala mengine. Yep.
Mi kwanza napenda watoto. Kwa hiyo nilivyosikia tu issue ina concern na watoto nikafurahi na nikaona ni bora nije kushiriki.
Yes. Na unalizungumziaje swala la wanachuo kuamua kuja kujitolea kwa hapa Buigiri?
Ni jambo zuri sana, afu tukichukulia hata kwa Tanzania nzima sidhani kama kuna vyuo ambavyo vina utaratibu kama huu. So kwa UDOM kama wanafunzi kujikusanya na kuamua kufanya kitu kama hichi ni kitu fulani kizuri sana na mfano wa kuigwa kwa vyuo vingine. So vyuo vingine pia waige na waendeleze harakati kama hizi.
Yes, unajua UDOM ni platform kubwa sana ambayo tukianza kufanya naamini pia na wengine pia wanaweza wakaona kama ni njia ya kuweza kufanya, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kusababisha watu wakaungana, kwa sababu kuna college tofauti tofauti kutoka UDOM, si ndivyo? Tuna furaha kwa ajili ya kukutana na kufahamiana, pia si kurudisha furaha tu kwa watoto, ni sisi wenyewe kuweza kujenga urafiki kama chuo kikuu cha UDOM.
Na pia ukija maeneo kama haya kuna vitu vingi unajifunza zaidi na zaidi. Yaani ukija unaweza ukaja tu kwa ajili ya kurudisha faraja, lakini vitu ambavyo unakutana navyo ni vingi na unajifunza vitu vingi kutokana na hawa watoto.
Yes, hii ni Udom Ambassador Giving for Charity Season 4 na tuko Buigiri, viwanja vya Buigiri hapa kwa ajili ya kuwapa faraja watoto.